Ukiwa kama mlezi ni lazima kila mazingira upite uyaone ili ujue unalea nini.
Jungle. Audio Jungle. Top TV.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Watoto hawa tunatakiwa kuwapenda sana na kuwajali sana. Sasa hivi tunaona mambo ni mengi sana. Tunaona watoto wanavyofanyiwa ukatili wa kijinsia na watoto wengine wanafanyiwa ukatili kuanzia nyumbani na wazazi wao. Tunasemaga tu watoto wanafanyiwa ukatili na wadada wa kazi, sijui na watu wanaokuja kwenye majumba yetu, lakini hata sisi wazazi pia tunahusika kwa namna fulani kuwafanyia ukatili watoto wetu. Wazazi wengi tumekuwa wakali sana kwa watoto, tumegoma kuwa marafiki wa watoto. Kwa hiyo mtoto anafika mahali anaogopa kukusogelea mzazi, kukuambia jambo, hata kama amefanyiwa jambo gumu, hawezi kuja kukuambia kwa sababu mzazi uko mkatsi sana. Sasa ili tuweze kulishinda hili, mzazi unapaswa kuwa rafiki wa mtoto. Ukimpa nafasi mtoto wako, ukaishi naye kama rafiki yako, mtoto wako hatoshindwa kukuambia jambo lolote gumu ambalo anakutana nalo, aidha shuleni, nyumbani kwa ndugu wanaokuja kwenye majumba yetu, barabarani huko, wakati mwingine wanapokutana na watu barabarani, ataweza kukuambia lile jambo mapema kabla halijawa gumu, kwa sababu umempa nafasi ya kumsikiliza mtoto wako. Tusiwaachie walimu kuwalea watoto wetu peke yao. Jukumu la kulea watoto wetu ni jukumu letu sote. Naomba mzazi ulioko hapa uliweke akilini mwako hili. Sawa wazazi?
Sawa.
Mimi binafsi ninatamani sana nipate ushirikiano wa pamoja na nyinyi wazazi kuhakikisha kituo hiki kinakuwa mfano wa kuigwa. Wakina mama na wakina baba, mko tayari kunisapoti?
Tuko tayari.
Niwashukuru sana kwa kulipokea hilo, na ninaamini kuna kitu tutakwenda kufanya cha tofauti katika kituo hiki cha Baraka Daycare Center. Namuomba Mwenyezi Mungu anitie nguvu, anipe na mimi maono ya juu ya kutazama mbali kituo hiki, kuhakikisha kinakuwa cha mfano wa kuigwa.
Amina.
Kwanza hata kufikia hapa tu, kituo hakijaanza muda mrefu, kimeanza mwaka 2020 kama sijakosea, si ndio? Ni miaka 4 tu, lakini angalia kituo kilivyo kizuri. Unakwenda kwenye vituo vingine vimeanza muda mrefu na unaweza usiamini utakachokikuta. Watoto kwanza nimewakuta wako wasafi, wamevaa uniform zao nzuri, wako katika maandhari nzuri. Chooni nimeingia pasafi, yani mpaka unajisikia raha kwamba hata mtoto wako anaposoma mahali hapa hawezi kuondoka na UTI. Uongo uongo, au anarudigi na UTI nyumbani?
Kweli. Hapana.
Hata mzazi mwenzangu hapa mgeni niliyokuja naye, naye amesisitiza kusema ni kweli. Nilitaka sijui kupelekwa choo wapi, nikasema a, nataka choo wanachotumia watoto. Nilikuwa nina maana yangu, kwa sababu unajua ukiwa kama mlezi ni lazima kila mazingira upite uyaone, ili ujue unalea nini na ujue unakosoa wapi, ujue unanyoosha wapi, si ndio wazazi?
Ndio.
Hongera sana mbeba maono, yani choo cha watoto nimekikubali. Nimeingia vyoo vingi, lakini choo cha hapa kiko mwa.
Asante.
Wazazi mna la kujivunia hilo. Hakuna UTI kwa watoto wetu.
Top TV.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.